Wakati Mwenge wa Uhuru ukianza mbio zake mkoani Dodoma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Sahil Nyanzabala amezinyoshea vidole halmashauri zote zinazodaiwa fedha za maendeleo ya vijana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, sisi vijana sita ni vijana waadilifu, wazalendo na wachapakazi. Tunakuja ndani ya mkoa wa Dodoma, lengo likiwa kuhimiza amani, upendo, uzalendo, mshikamano, sambamba na kuwahimiza wana Dodoma kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, ikiwa ni pamoja na kuendeleza mapambano dhidi ya umaskini, maradhi, ujinga sambamba na ubadhilifu wa mali za umma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, tunaomba tukute taarifa za miradi mapema katika magari yetu katika halmashauri zote ambazo tutapitia miradi yake ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuwakuta wataalamu waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi hiyo. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tukute vifaa vya ukaguzi katika miradi yote inayotakiwa kukaguliwa viwango na ubora wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wetu wa Uhuru hautashughulika na miradi yote ambayo nyaraka zake zitakuwa zimefichwa na watendaji wetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kiasi cha fedha kingi kilitumwa kutoka serikali kuu kuja katika halmashauri kwa lengo la kuendelea kuunga mkono maendeleo ya uchumi wa vijana kutoka katika mfuko wa maendeleo ya vijana. Fedha hizo vijana walipewa fedha zile na wakazirejesha katika halmashauri zetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, cha kusikitisha, watendaji wetu katika halmashauri hizo hawajarejesha fedha hizo serikali kuu. Katika mkoa wa Dodoma kuna takriban kiasi cha shilingi milioni 150 halmashauri zetu zinadaiwa na hazijarejesha mpaka sasa, na takriban halmashauri zote ndani ya mkoa wa Dodoma bado hazijarejesha fedha hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wa Uhuru unaagiza halmashauri zote zinazodaiwa kiasi hicho cha fedha cha maendeleo ya vijana kurejesha mapema kabla Mwenge wa Uhuru haujafika ndani ya halmashauri hizo. Na kwa mustakabali wa maendeleo ya mfuko wa vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wetu wa Uhuru hautakuwa tayari kuondoka katika hizo halmashauri ambazo zinadaiwa kiasi hicho cha fedha na zimeshindwa kurejesha kiasi hicho cha fedha.
Akizungumza mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kilomita 1162 na kuzindua miradi 39 yenye thamani shilingi bilioni 14.6 mkoani Dodoma.
Mimi Peter Joseph Serukamba niko tayari sasa kukabidhi hati ya makabidhiano Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 wakiongozwa na Sahili Nyanzabala Geraruma. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida, ukiwa salama, unang'ara na unameremeta. Nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiongozwa na kijana wetu mahiri, kaka yetu Samiri Nyanzabara. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika mkoa wa Dodoma utakimbizwa umbali wa kilomita 1162, utakagua miradi 39 yenye thamani ya shilingi bilioni 14.156. Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Dodoma Utaeneza ujumbe wa sensa ya watu na makazi katika wilaya zote 7 na halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma. Tutautembeza salama katika mkoa mzima na tutawatunza wakimbiza mwenge mpaka tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo tutaukabidhi Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa, naona wakimbiza mwenge hawana furaha, naamini hawajapata zabibu katika mkoa wa Singida. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naye naibu waziri wa nchi katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amesema mwenge huo umefanikiwa kukusanya shilingi milioni 847.6 ambazo zilitolewa na mfuko mkuu wa serikali kwa ajili ya vijana, wanawake na wenye ulemavu.
Wetu ambao tumeambatana nao hapa, lakini yupo mkuu wa taasisi ambaye ni meneja wetu wa benki ya NMB, wapo wakuu wa idara ambao ndio wenye miradi ambao utakwenda kuitembelea leo.
Niwapongeze sana kwanza viongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa ambao kiongozwa na ndugu yangu Garareluma, lakini nimpongeze sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ndiyo msimamizi mwenye dhamana ya chombo hiki.
Lakini kipekee kabisa yupo mwenyekiti wa halmashauri ambaye anaongoza halmashauri yetu akiwa ambao ameambatana na waheshimiwa madiwani wa kata zetu zote 22.
Lakini kwa dhati kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuruhusu vijana hawa kufanya kazi hii ya kizalendo kabisa kwa ajili ya kupitia na kukagua thamani ya fedha katika miradi ya maendeleo, lakini pia kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo fedha nyingi anazozitoa kwa ajili ya huduma za wananchi, masuala ya utawala bora na utawala wa sheria zinavyoenda kuwagusa wananchi.
Popote mlipo waheshimiwa, mpunge mikono. Lakini wapo wenye viti wa vijiji 59 vinavyounda halmashauri yetu ya wilaya Bahi, na mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, viongozi hawa wote kwa heshima wataungana na wewe mwanzo mwisho mpaka kwenye mkesha.
Mwenge wa Uhuru ulizinduliwa, mnakumbuka, na Mheshimiwa Dr. Mpango tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka tarehe 2 mwezi wa 4 mnakumbuka alizindua pale Njombe, lakini mpaka sasa umekwisha kwenda zaidi ya halmashauri 135 kati ya halmashauri 195.
Bahi tumejipanga kisawasawa. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu yetu Sahili Nyanzabara Geraruma, kwenye wilaya yetu ya Bahi utatembelea miradi 6.
Katika miradi ambayo wamekwisha kuitembelea na kuzindua ni miradi zaidi ya 941.
Mradi mmoja kwenye miradi ya kuzindua ya kuweka mawe ya msingi, na pia ipo miradi ya kutembelea na kuona shughuli mbalimbali ambazo halmashauri yetu inazifanya.
Katika miradi 941, miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 551 na milioni 700.
Lakini pia miradi hii utakayoitembelea, kiongozi wa mbio za Mwenge, itakuwa na thamani ya bilioni 1 na milioni 600.
Lakini sambamba na hilo, katika miradi hiyo 941 ni miradi 64 ambayo haikuweza kuzinduliwa kwa maana ilikataliwa kutokana na dosari eza za thamani ya fedha, kutokuwa na kutarifu kwenye value for money, au kuwa na changamoto za namna zilivyojengwa kwa maana ya kitaalam kiujenzi, ama imeonekana na dosari za kinyaraka au kutokufanana kwa takwimu zilivyo kama jinsi ilivyoelekezwa na serikali.
Lakini pia maelekezo uliyoyatoa kuhusu ukamilishaji wa fedha za mkuu wa vijana tumeshakamilisha, na tunahakikishia kwamba kabla hujaondoka Bahi tutakukabidhi risiti za malipo kama kielelezo kuhakikisha kwamba tumekamilisha malipo yote. Lakini pia kiongozi wa mbio za Mwenge, kama unavyofahamu, tumejipanga kwa maandalizi ya sensa, na ujumbe wa sensa mwaka huu kama unavyosema, tumejiandaa kuhesabiwa, na ndio maana hapa kwenye uwanja wapo pia makundi maalum, wapo watoto ambao pia nao wamejiandaa kuhesabiwa ili haki zao ziweze kutekelezwa vizuri ndani ya wilaya yetu.
Lakini sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru umekwisha kufanya pia kukusanya fedha ambazo zilitolewa kwa mfuko wa maendeleo ya vijana katika halmashauri zote. Mpaka sasa wamekwisha kusanya zaidi ya bilioni 847.6. Lengo ni kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinaenda kwa ajili ya wakina mama, lakini pia vijana na watu wenye ulemavu, na hasa zile zinazotoka ofisi ya Waziri Mkuu, ziweze kuingia katika mfuko, ziwe revolving fund, ziwasaidie vijana walio wengi zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge, baada ya taarifa hiyo fupi ya miradi pamoja na viongozi ambao umeambatana nao, sasa mimi mkuu wa wilaya ya Bahi pamoja na itifaki yangu yote tuko tayari kukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri ya Bahi.
Mnafahamu mapenzi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vijana. Wakati wote ameendelea kutoa fedha, lakini pia kuhakikisha vijana anawajengea uchumi walio katika elimu. Ametoa elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari kidato cha 6.
Karibu sana, kazi iendelee.
Lakini sambamba na hilo ameendelea kutoa fedha kwenye bodi ya mikopo kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 570. Kwa hiyo vijana wote anawaangalia walio kwenye kilimo. Wizara ya Kilimo imeongezewa fedha zaidi ya sasa ina takriban milioni 900 mpaka trilioni 1 ambazo zitawasaidia. Kwa hiyo kundi hili la vijana ndio kundi lenye hamasa, lenye nguvu kazi katika taifa na ujenzi wa uchumi jumuishi. Ndio maana fedha zile Mwenge wa Uhuru umeendelea kuzikusanya pia kuweza kuhakikisha zinakuja kuwasaidia vijana walio wengi zaidi na kuweza kuendelea kutoa mikopo kwenye halmashauri sambamba na kuwezesha katika mitaji na kutoa elimu na mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.